Mpenzi subscriber, karibu tena kwa channel hii ya Jeshi la Mtu Mmoja. Natumai mko fresh. Mpenzi subscriber, asiyekubali kushindwa sio mshindani. Asiyekubali kushindwa sio mshindani. Nimekuwa nikisema mara kwa mara hapa ya kwamba Mrusi maisha yake yote ni katika vita, na pindi miaka zinavyoendelea, masiku zinaendelea, wanazindua silaha mbalimbali, wanazindua teknolojia mbalimbali, wanavumbua jinsi mbalimbali ama mipangilio mbalimbali kijeshi. Urusi biashara ambayo kwamba wanafanya zaidi, mbali na mambo ya masala ya gesi na petroli, ambayo kwamba nchi hiyo ina utajiri mkubwa ya gesi na petroli na madini fulani, biashara kubwa ambayo kwamba wanafanya ni kuuza silaha duniani. Sasa hii vita vya Ukraine na Urusi vimechochewa na nchi za Magharibi na Marekani. Walifikiri watashinda, wakajaribu kila liwezalo kumwaga silaha aina mbalimbali na usaidizi mbalimbali, kumpiga jeki, kumpiga support Ukraine. Marekani wako hapo na nchi za Magharibi vile vile wako hapa na shirika la NATO wako hapo ndani. Kwa hivyo nchi zote zinampiga vita Mrusi. Vita sasa vimefika karibu, inaenda kuingia miaka 3 sasa hivi, miwili na kitu, miaka 2 na kitu ama miaka 3. Hapo mbeleni Marekani na muungano wa Ulaya na NATO na shirika la NATO walikuwa wanasema kwamba, walikuwa nafikiri, walikuwa wametabiri ya kwamba serikali ya Urusi itaporomoka ama Urusi itashindwa katika vita kule Ukraine. Lakini miaka zinapoendelea, Mrusi akachukua Crimea, akachukua sehemu mbalimbali, na vita vinaendelea, vimepamba moto kweli kweli, vimepamba moto. Mpenzi subscriber, uchumi ya Ulaya unazorota kwa sababu bajeti ya hizo nchi nyingi zilikuwa zinapangilia hela kumsaidia Ukraine na pesa na silaha. Bajeti ama uchumi ya Uingereza, ya Ujerumani, ya Ulaya na nchi zile ambazo kwamba zinamuunga mkono Ukraine imefanya nini? Hizo nchi zina uchumi wake unazorota, uchumi unazorota, uchumi imelemewa, uchumi imefinywa. Sababu ukiangalia Ukraine anaendelea kupata kipigo. Ukraine anaendelea kupata kipigo. Raia wake wametoroka hiyo nchi ya Ukraine, nchi imegongwa, nchi imechapwa, licha ya Ukraine kupatiwa pesa, kupatiwa silaha, silaha kumiminwa kule. Ukraine anatandikwa vibaya, anachapwa vibaya, anagongwa proper, anavurugwa proper. Upande mwingine Mrusi anachukua maeneo, ananyakua maeneo kubwa. Kuna sehemu ambayo kwamba inaitwa Donbas. Donbas ni sehemu ambayo kwamba ndani yake kuna Luhansk na Donetsk. Hizo maeneo mbili zinatengeza Mfuko mmoja, yani inatengeza eneo nzima inaitwa Donbas. Hiyo sehemu ndiyo ina rutuba. Uchumi ya Ukraine inategemea hiyo sehemu ya Donbas. Donbas ni sehemu ina maeneo mbili, ina maeneo ya Luhansk na Donetsk. Sasa kulikuwako na hizo sehemu, wengi wa raia wa eneo hiyo ni wa asili ama wanazungumza Kirusi, ambao kwamba hiyo sehemu ilikuwa ikitawaliwa ikithibitiwa na sehemu ya Ukraine, lakini kwa sababu serikali ya Ukraine ilikuwa inawakandamiza hiyo jamii ambao kwamba wanaongea Kirusi, basi wakasema wanataka kujiondoa, yani kujitenga. Ikawa wameanzisha vuguvugu ya kutaka uhuru wao, yani kujitenga na kutoka kwa hiyo nchi, yani Luhansk na Donetsk. Na wakamuomba Mrusi awasaidie ili kutimiza hiyo azma yao. Na kabla ya hiyo Mrusi akasema basi nyinyi mko kwa himaya ya serikali ama mko katika hiyo nchi ya Ukraine, muwe tu pale pale, lakini haki yenu mpigania mpate haki usawa. Lakini wao wakasema hawataki. Lakini Mrusi akasema mimi nitaongea na serikali ya Ukraine ili kuhakikisha haki yenu imeangaliwa. Jameni, mkae hapo hapo. Ushaona? Lakini mkataba wakaandika mkataba Mrusi wakasema na Ukraine wakaandikiana mkataba ambao kwamba ilifanyiwa kule Minsk, Helsinki, huko Minsk, inaitwa Minsk. Kuna nchi ambayo inaitwa Helsinki huko Minsk, ya? Minsk. Hiyo katika ile hiyo town ama hiyo jiji la Minsk kuna mkutano ilifanyika inaitwa Minsk Treaty. Hiyo mkutano ilifanyika ili kutafuta maelewano kati ya Urusi na Ukraine. Mrusi na Ukraine, Mrusi alikuwa analalamika ya kwamba Ukraine analeta shirika la NATO na Marekani katika karibu na mpaka wake. Mpaka wake. Mrusi akasema sisi hatutakubali NATO iwe karibu hapa, karibu na sisi katika mpaka. Na ikatishia kama hawatawacha hiyo tabia basi wataingia kimabavu. Basi wakasema okay, wacha tuweke amani. Ya Marekani alikuwepo, Uturuki alikuwepo, NATO alikuwepo, kwa sababu Uturuki ni mwanachama wa NATO. Wakakaa chini wakaelewana, wakaandika kwamba hatutaleta. Na sharti nyingine ni ambao Urusi ilikuwa imesema ni lazima Ukraine asiwe mwanachama wa NATO. Sababu akiwa mwanachama wa NATO, nchi zote za magharibi ambayo iko wanachama Marekani watakuwa karibu na mpakani, watatengeza kambi hapo karibu. Na hiyo ni hatari ya usalama ya Urusi. Basi wakakubaliana, lakini mara ghafla bimvu Ukraine wakaanza kuwakaribisha wale NATO, akakaribisha wengine nini na Marekani katika ardhi yake. Basi hakuna na Ukraine wakaanza tena kuwapiga wale raia ambao wanaongea wa raia wa Ukraine ambao wanaongea mwenye asili ya Urusi. Basi wale wakaanzisha vuguvugu ya kufanya nini? Ya kutaka kuungana na Urusi, yani wajitenge hiyo eneo ya Donbas. Okay.
Wakaanzisha vuguvugu, serikali ikapeleka ya Ukraine, wakapeleka wanajeshi kule, wakaanza kuwapiga, kuwatesa, kuwaua, vitu kama hiyo. Ile jambo likawakasirisha sana Mrusi. Mrusi akasema basi wataingilia kati. Mrusi akasema okay, fanyeni. Kuna wale ambao kwamba wanaharakati ambao kwamba wanataka mageuzi, wanataka uhuru wao, wakasema basi watatengeza kura ya maoni. Wakasema wakatengeza kura ya maoni ambayo kwamba ilisimamiwa na Mrusi. Asilimia kubwa ya eneo ya raia wa Donbas ambao kwamba iko katika himaya ya Ukraine wameamua ya kwamba wamechagua kujitenga, wanataka uhuru wao. Hiyo ikampatia nafasi Mrusi kuingilia kati kuwatetea. Ndio hiyo vita vikaingia, ndio vikaanza vikapamba moto. Hiyo vita vimeendelea katika hiyo eneo, ni eneo kubwa kabisa ya Donbas ya? Ambayo imebeba Luhansk na Donetsk. Basi wakaendelea, vita vikaendelea, Amerika na NATO wakapatiana masilaha na nini na nini. Kumbuka hiyo eneo ya Donbas ni eneo yenye rutuba, yenyewe ina uchumi haswa. Mrusi akachukua sehemu inaitwa, akateka sehemu inaitwa Crimea, akachukua sehemu inaitwa Zaporizhia, akachukua sehemu karibu yote, ilikuwa imebaki sehemu ndogo ambayo kwamba inaitwa Provosky, ambayo kwamba walikuwa wanapigania sana hilo jiji. Vile tunavyoongea, Mrusi ameuteka huo mji, na hiyo ndio mji ambao kwamba iko kwa mlima, ambao kwamba inaangalia sehemu yote. Yoyote ambaye kwamba atateka hiyo jiji, basi atakuwa amecontrol, amethibiti. Katika hiyo eneo kuna ile madini ambayo kwamba Zelensky na Muamerika waliweka mkataba kuhusiana na hiyo madini. Kwa Kiingereza inaitwa rare earth, inaitwa lithium deposit. That place has a lot of lithium deposit minerals. Marekani waliandika na Ukraine mkataba ili Marekani ithibiti hiyo sehemu, hiyo madini. Vile tunavyoongea leo saa hii, Ukraine wameondolewa hapo na Urusi imeuteka hiyo sehemu yote ya madini ya lithium. Kwa hivyo Marekani wamekula huu na hasara juu, na vile tunavyoongea hivi wanajeshi wa Ukraine waliokuwa wakilinda sehemu hiyo wamezingirwa zaidi ya wanajeshi 10,000, zaidi ya 10,000. Wengine wamesarenda, wameinua mikono juu, wamesalimu amri, wengine bado. Vladimir Putin aliwaambia jana, tunawapatia masiku na masaa mjisalimishe ama mpate kufanya nini, kuuawa. Hii inakuja baada ya Ukraine kusaidiwa na NATO kupiga kurusha makombora kule Urusi, ambayo ilifanya uharibifu makubwa sana, ikiwemo viwanda vya kusafisha mafuta refinery na meli katika Black Sea. Hii ilimfanya Putin aingie na wazimu, akarusha makombora nyingi na madrones kule katika mji mkuu wa Kiev, ambapo kwamba ilisababisha hasara kubwa sana. Hivi tunavyoongea, hiyo eneo ya Provosky ambayo kwamba ina madini ya lithium, ambayo kwamba ni katika sehemu moja ya jiji ambayo kwamba imebaki ya mwisho ya Donetsk, yani ya Donbas, kutwaliwa na Mrusi. Mrusi akithibiti hiyo sehemu yote hiyo ya Provosky, basi itakuwa wakati wowote wanaweza kutangaza vita imeisha, kwa sababu hiyo ndio sehemu ambapo kwamba walikuwa Ukraine na Marekani na nini walikuwa wakilinda kwa hamu na ghamu, kwa lolote na lolote. Sasa Mrusi ameuteka hiyo sehemu.
Wacha tuangalie ifikapo leo ama kesho, manake wale ambao kwamba walikuwa pale hivi, wengine wanatoroka, wengine nini, wanaondolewa nini na nini. Wacha tuangalie itakuwa hapo. Zelensky anapiga makelele, anataka nini? Anataka usaidizi. Penzi subscriber, bwaga komenti yako hapo, mimi nitakuletea habari kemkem. Mimi ni The One Man Army TV, jeshi la mtu mmoja.